Sema roho ya kaburi. Mgeukie mwenzako mwambie roho ya kaburi. Leo kuna kipengele ambacho mauti na kabisha roho ya mauti, lakini pia kinasababisha kaburi litembee kwenye maisha ya mtu. Hichi ni kipengele muhimu sana. Yesu amenifundisha siku ya jana. Ni kuna laana inaitwa laana ya mazoea. Laana ya mazoea imewaua wengi, imesababisha wengi wakafa na wanaendelea kufa na wataendelea kufa. Mazoea ni nini? Mazoea ni hali ya ujuaji au hali ya kumjua mtu iliyopitiliza kawaida. Mazoea, huwezi kuwa na mazoea na kitu ambacho hukijui. Huwaga inaanza kukijua kitu, ndipo mazoea yanakuja baada ya kukijua hicho kitu au mtu. Kwa hiyo huwezi kuwa na mazoea na mtu kabla hujamjua. Ingawa kuna watu mabingwa, sema mabingwa. Yaani anaweza akakutana na wewe leo na leo leo akaanza mazoea, akakuzoea dakika hiyo hiyo. Hawa ni watu hatari, wanatembea kwenye hiyo laana. It's very dangerous.
Ni hatari sana.
Laana ya mazoea ni kama vazi ambalo linatumika kupiga upofu wana wa Mungu ambao wako katika nyumba ya Mungu, na inasababisha pia watu wasimuone Mungu katika viwango ambavyo watu itakiwa wamuone Mungu. Kwa shetani amejua siri ya kumvamia mtu ambaye anatembea na Kristo Yesu ni kuhakikisha ninamsababishia mazoea, na yale mazoea yakisha komaa huzaa laana iitwayo laana ya mazoea. Mazoea yakikomaa huwa yanazaa, yanatunga mimba, kisha mimba itakayozaliwa huwa inaitwa mizaa. Ndipo ukisoma kitabu cha Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu nafikiri, anasema heri mtu yule asiyekwenda katika njia ya wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Neno mizaa unaweza ukalipigia mstari. Wala hakuketi shauri wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Anaposema heri, manake baraka. Kinyume cha heri ni ole ama laana. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye mizaa Mungu anamkataa hapa. Anasema amebarikiwa yule asiyekwenda katika njia ya wasio haki, wala hakuenenda katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, au barazani pa watu wenye laana ya mazoea. Mtu huyo anafananishwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, ambao majani yake yatachanua majira yote, haukauki. Anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Unaona, ukishinda laana ya mazoea unakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Amen. Unakuwaje? Anasema uzao matunda yake kwa majira. Maana chochote unahitaji kuzaa kwenye maisha yako utazaa kwa kuishinda hiyo laana ya mazoea. Anasema wala jani lake halitanyauka, maana hautapungukiwa na chochote, na kila alitendalo litafanikiwa. My God. Sasa vice versa is true, au kinyume chake ni nini? Ni kweli kwamba ukiketi katika laana ya mizaa umeisha. Mazoea ni laana, na ni laana inayotoka kwa Mungu mwenyewe. Amesema ole wako wewe mwenye mazoea. Kuna wengine mmefikia hii laana ikikufunga, unaweza ukajikuta unaanza hata kuomba kwako, unakuta unaomba kwa mazoea. Umekaa unaomba, lakini akili yako inafikiria ugali na maharage. Upo kwa jina la Yesu nakemea. Siku moja anasema watu ng'oa roho chafu. Na vita vita nikasikia binti moja yuko, Yesu nakung'oa kwenye moyo wangu. Yesu nakung'oa kwenye moyo wangu. Yesu nakung'oa kwenye moyo wangu. Nakung'oa, nakung'oa, nakung'oa. Halo, huyu ana laana ya mizaa. Halo, wazee wanang'oa roho chafu. Akili yake inawaza mapapai, inawaza sijui nini, inawaza nini, lakini anaomba pale ni mdomo tu unaongea. Huko unaomba rato shaka ta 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 ta, huko unaangalia simu. Re no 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 no. Pradia kaduski di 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 di. Hey jamani, Mungu akikuangalia hivi anaona una mizaa.
Unamletea mzaha kwenye maombi yako, na pale pale inaumbika kuwa laana. Unasoma neno, Roho wa Mungu ameshashuka, unasoma neno kwenye simu, mara umeingia message ya mchepuko pa. Oh my God. My God. Uko kanisani unakumbuka mambo yako jana, umekaa unawaza mambo mabaya mabaya, maana umemzoea Mungu, huna hofu. Ni laana ya mizaa, ni chafu hiyo laana. Laana mbaya mno. Laana ya mizaa ndio mtu anakuja kanisani kwa mazoea, anakuja kanisani anapotaka yeye, anakuja kanisani muda anaotaka yeye. Hiyo ni laana ya mizaa. Ukishafikia level ya kuwa na laana ya mazoea, huwezi ukatembea na Mungu tena. Ukishafikia level ya laana ya mizaa au laana ya mazoea, huwezi ukaonywa ukakubali kuonywa. Kwa mfano, hii laana ya mazoea ikikuvaa wewe, ukamzoea mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu akija kukwambia, kama kijana amwambia leo, bwana utakufa ndani ya wiki 3. Kama angekuwa na laana ya mazoea, akitoka hapa anapuuzia kila kitu na ndani ya wiki 3 anakufa. Ndio laana ya mazoea inavyofanya kazi. Laana ya mazoea inamfanya mtu anazoelea mpaka ndoto. Mungu anaambia ondoka kwenye nyumba unayokaa utakufa. Ameonyesha ndoto. Sasa hizi ndoto tu. Anazoea. Laana ya mazoea inakufanya unakuwa unaviona vitu vya rohoni ni ujinga. Unapuuzia vitu vya rohoni. Mtu mmoja bora akapone leo aiache laana ya mazoea. Nataka nikwambie hii laana ina nguvu kushinda wachawi 200 ambao wanatoka kijijini kwenu wanakujua. Hii laana ina nguvu kushinda wachawi. Kama ukiweza kuishinda laana ya mazoea, umevuka daraja kubwa sana la kwenda kwenye ukuu wako. Laana ya mazoea ilikuwa kwa Eli na watoto wake. Ilifikia wakati Eli watoto wake wakamzoea, Eli naye akamzoea Mungu sababu alitembea sana na Mungu. Sometimes unaweza ukalaumu watu fulani watakatifu wamekufa mapema, unaweza ukalaumu, lakini huwezi jua Mungu alikuwa anawaepusha na laana ya mazoea. Sometimes ukikaa sana na Mungu unaweza ukakuta umevamiwa na hii laana. Sometimes Mungu anaweza akaamua ufe mapema, wala sio shetani, anakuwahi sababu anakupenda. Can you imagine mtu kama Eli, kazi ya Mungu alifanya kwa miaka yote, laana ya mazoea ilivyoingia nyumbani kwake, watoto wake wakaenda madhabahuni wakachezea vyombo vya madhabahuni. Kwa sababu ya mazoea akakaa kimya. Ina maana hata kama alikuwa akiwaonya watoto wake wanaendelea, hakuna action inayochukuliwa. Mungu alivyoshuka akamkataa Eli na familia yake. Laana ya mazoea ikiingia nyumbani kwako, Mungu anakukataa mzima mzima. Utajuaje una mazoea? Angalia jinsi unavyokaa kwa adabu nyumbani kwa Mungu. Unaandika notes za unazofundishwa kama hizo, unaziandika kwa sababu tu kuondoa lawama. Nikionekana siandiki, sitaki kelele mimi bwana. Unajua mimi ni mtu ambaye sipendi kelele. Ngoja niepushe shari. Sometimes hata uandike unachora chora huku unasinzia. Ngoja niondoe lawama. Ni mazoea. Umejaza booklet 6, au hata siku moja hujawahi kufunua, siku moja ukaanza kusoma notes, ukawa kama wale watu wa Beroya wanakagua maandiko, tulichokuwa tunafundishwa kanisani ni sahihi. Laana ya mazoea itakupoteza. Laana ya mazoea ndio ile inakufanya unaona bora ule chips mayai za shilingi 35,000, lakini Yesu uje mtolee shilingi 100. Laana ya mazoea inakufanya unakosa adabu mbele za Bwana. Mungu akwambia amka uombe, unasema yani nimechoka, ngoja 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 ngoja. Na kidogo kidogo leo tu. Hata Mungu mwenyewe anajua kaa jana nilichoka. Ukiwa na hiyo laana ya mazoea, hata usiponyosha mkono, tutaenda kujua kama una hiyo laana au hauna. Dalili moja wapo, hufanikiwi kwenye chochote. Dalili ya pili, una hiyo laana, haustawi. Dalili ya tatu, una hiyo laana, maanake hauwi kama mti uliopandwa kando kando ya kijito cha maji. Unafanya kitu kinakufa, haufanikiwi katika yote unayotia mkono wako kuyafanya, maanake una hiyo laana ya mazoea. Usiseme oh Bwana, hata Ayubu naye alijaribiwa, alipitia magumu, mimi mwenyewe nilikuwa na biashara zangu nimefilisika, najaribiwa, napita. Dhahabu ili dhahabu ing'ae, lazima ipite kwenye moto. Nani aliyokuambia? Kuna dhahabu zingine ziko pure hazipiti hata kwenye moto. Ayubu mwenyewe mateso aliyopitia ilikuwa ni miezi 6 tu. Nilikuwa nafanya research nikasema wahubiri wanafundisha unafikiri mateso ya Ayubu yalikuwa miaka 70. Miezi 6 kauawa, watoto wake wameuawa, vitu vimeharibika, ndani ya miezi 6 kaibuka mara ya pili. We miaka 75, ugonjwa ule ule, tatizo lile lile, unasema Bwana anakuandaa. Anakuandaa mpaka miaka 70. Alafu akishakuandaa akakutumia wapi? Wewe unaandaliwa, wewe ni nani uandaliwe miaka yote? Jiulize tu mwenyewe. Eti tatizo lilonalo unaandaliwa? Mgeukie jirani yako mwambie wewe unaandaliwa kweli? Au kuna kalana kama zoea kama ingia hapo katikati? Hebu tukaangushe leo. Upo kanisani, ukirudi nyumbani unapiga mambo yako yale kwa chini kwa chini.
Mazoea, mimi nataka kanisani lakini hata Mungu mwenyewe anajua. Saizi kakoo kangu kamekauka. Maandiko yanasema hakuna jambo lililo sirini ambalo halitafichuliwa, wala lilofichwa ambalo halitafichuliwa. Leo Mungu anataka kuiondoa laana ya mazoea kwa kila ulioko mahali hapa. Hii laana inaweza ikakupiga upofu, unaenda kaburini huku unajiona, unakufa huku unajiona. Hata kifo unaingia kwenye hali fulani unazoea tu. Nazoea tu bwana, achana nao. So alikufa bwana. Unazoea. Laana hii inafanya kazi kupitia entity ya muda. Inafanya kazi na mapepo yaliyokuwa yako sensitive au yako active, au mapepo yanayojali muda. Shetani anatumia muda, anaweka limit. Sawa sawa na kama mtu ukiwa umelala alafu ukaweka alarm yako ukasema saa 6 kamili nitaamka niombe. Alarm ikilia nitaamka niombe. Kwa alarm ikishalia tu lazima uamke. Lakini ukikomaa kiroho unakuta kuna wakati hata alarm haijalia unafanyaje? Roho wa Mungu anakuamsha. Hautumii tena alarm. Amen. Mapepo hivyo hivyo yanayofanya kazi na laana ya mazoea yanatumia muda kushinda kitu kingine cha aina yoyote. Yako sensitive kushinda alarm. Yanajua huu ni wakati wako sasa wa kufilisika. Kwa hiyo wanachokifanya, tunatumia silaha ya laana ya mazoea. Unamzoea Mungu, pa unafilisika mara moja. Yanajua huu ni wakati wako wa kuanguka. Mapepo yanajua muda, mwambie mapepo yanajua mtu. Ukisoma maandiko katika kitabu cha Marko 5, maandiko yanasema Yesu alipofika katika nchi ya Wagerasi akamkuta bwana mmoja ambaye alikuwa anapagawa na pepo, amefungwa minyororo, anaikata kamba anazikata. Alivyokanyaga tu ile ardhi, yale mapepo akasema, Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Maandiko yanasema yule mshtaki wetu Ibilisi Shetani haishi kutushtaki mbele za Mungu. Kama ulishtakiwa, kuna mafaili ulishtakiwa, kuna namna ya kuondoa judgment, kuna namna ya kuondoa hukumu. Hukumu haiondoki kwa maombi ya kawaida. Level ya kwanza ya kuondoa hukumu ni kupitia rehema ama mercy. Mercy is the first door
Rehema ni mlango wa kwanza
to exit from the throne of judgment.
kutoka katika kiti cha enzi cha hukumu.
Hallelujah. Na rehema haifanyi kazi, nafikiri watu mnanielewa. Rehema haifanyi kazi kwa kila mtu. Watu wanafikiri rehema ni kuja na kusema Mungu naomba unirehemu. No, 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 no. Baba naomba unirehemu, ndio rehema. Rehema haifanyi kazi kwa kila mtu. Wakristo wengi hawaelewi maana ya rehema. Rehema haifanyi kazi kwa kila mtu. Ukiwa kwenye hukumu, ili uweze kupata rehema lazima uwe mtu wa rehema. A mercy can never work for you.
Rehema haiwezi kukufanyia kazi wewe.
Yesu mwenyewe anasema katika kitabu cha Mathayo nafikiri mlango wa 5 mstari wa 7, anasema blessed are merciful because they shall receive mercy.
Wamebarikiwa.
Wamebarikiwa mtu yule mwenye rehema kwa sababu atapokea rehema. Manake haupokei rehema kama wewe sio mtu wa rehema au mtu wa kutoa rehema kwa wengine, kuwarehemu wengine, kwako rehema haziji. Heri mwenye rehema, maana hao watapata rehema. Manake kama hauna rehema haupati rehema. Utajuaje na una rehema? Angalia, rehema ni huruma ya Mungu katika maisha ya mwanadamu. Angalia kuona jinsi gani unawasaidia watu, jinsi unavyowasaidia watu, jinsi unavyowahurumia watu wenye matatizo, jinsi gani unavyowahurumia. Ukimhurumia mama huyu unataka kitu fulani nyuma yake. Ukimsaidia mtu unataka kitu kingine nyuma yake. Maanake wewe sio mtu wa rehema. Forget about mercy. Kwamba namsaidia ukaka, baada ya kumsaidia ukaka atanitambua. Namsaidia huyu binti, baada ya kumsaidia huyu binti lazima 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 lale naye. Namsaidia huyu kijana lazima atanifanyia kitu kimoja. Maana yake wewe sio mtu wa rehema. Forget about mercy.
Sahau kuhusu rehema.
Hata ukija kanisani ukitoa, unatoa, unatarajia kupata kitu fulani. Hautoi kwa sababu ya upendo. Maana wewe sio mtu wa rehema. Huhurumii kazi ya Mungu. Hautembei na rehema. Unatembea na transaction, miamala, unanunua. Wewe ni mfanyabiashara. Halo? Halo? Sahau ukiwa na hukumu na wewe kupata huruma. Si kama naongea na watu wanaojielewa hapa.
Angalia jinsi unavyoishi na watu. Unakaa na watoto wadogo, mtoto wa mwenzio ambaye ni yatima umemchukua kijijini, unasema nataka nikamsomeshe, ana umri sawa na mwanao. Wote wana miaka mitano mitano, sita sita, saba saba. Mwanao analala mpaka saa 2. Mtoto wa mwenzio anaamka saa 10, anadeki nyumba nzima, anapika, anafanyaje? You are sowing a seed. Unapanda mbegu. Unapanda mbegu. Watoto wako hawatakaa wakaja wakafanikiwa kamwe. Unalipia watoto wengine ada, ukishalipia ada, mimi mjomba, mimi wewe ndio mjomba, sema mjomba. Safari hii sikulipia ada mpaka ulale na mimi. Na una mabinti nyumbani. Watoto wako nao wataenda kulala na watu wengine. Unaharibu hatma za watoto wako. So chunguza sana maisha unaoishi hapa duniani. Unaonesha rehema kwenye akaunti yako ya rehema. Kuna rehema ya kukusaidia wewe kutoka. Tukiingia kwenye kesi za hukumu, tunapoanza kudili nazo, tunaanza kudili nazo kwa stage ya kwanza na rehema. Na rehema yenyewe lazima sisi tuwe ni watu wa rehema. Kuna condition, kuna sheria ya rehema. Sheria ya rehema inakukataa yoyote usiyekuwa na rehema hapa. Kazini unanyanyasa kila mtu kwa sababu wewe ndio boss. Tena boss wa kampuni ambayo si ya kwako. Fia kwata. Hakuna mtu unayemwajiri kama hajafanya matakwa yako. Wewe sio mtu wa rehema. Wewe ni dikteta. Sema nakataa leo. Hebu geukie jirani yako mwambie hivi unapona? Kwa sababu usipopona kwenye hili eneo nakwambia kuna maombi utaombewa dunia nzima haufunguliwi. Hizi ni sheria za kwenye ulimwengu wa roho, lazima usijue kama mwana wa Mungu. The Lord said that I have to pray for you.
Bwana amesema nikuombee wewe.
Lenosa kata rida abrana mande. Ninachukuliwa kwenye ulimwengu wa roho. Dada, uko tayari nikuombee?
Ndio.
I want you to talk.
Nataka uongee.
Ndio.
Hata wewe you are about to die.
Hata wewe pia unakaribia kufa.
Siko tayari.
Walitaka kukuua miaka iliyopita. This time wamesema this time lazima ufe.
Siko tayari kufa.
Hauko tayari. Kwa sababu ninarudi miaka michache nyuma, ninaona mtu akiwa amekaa kwenye kona ameshika mpira wa kichawi na akiwa amekaa kwenye chungu akichukua kitovu chako akakiingiza kwenye mpira, akaanza ule mpira kupuliza kujaza huku tumbo lako likawa linajaa. You get my point?
Je, unanielewa ninavyokuambia?
Yes.
Ushakuwa na tumbo kama una mimba?
Ndio, ndo nimepona juzi tu, sina ndo.
Umepona juzi, tumbo lilikuwa kubwa.
Ndio. Ndio.
Ulijua chanzo cha tumbo kuvimba ni nini? Tumbo kubwa kama una mimba lakini hauna mimba. Alikuwa mtu akipuliza tumbo linajaa, tumbo linajaa, tumbo linajaa. This time wanasema no, amepona ponaje?
Wakati huu,
Kwa sababu ninaona tumbo likiwa limejaa, naona ukiwa haujui chanzo cha tatizo, ninaona malaika wa Bwana akishuka chini akigusa tumbo lako na tumbo lako likarudi kwenye hali ya kawaida.
Amen.
But this time wamesema tunamtuma pepo ambaye pepo lilotumwa wakati huu lina nguvu kushinda malaika wako.
lakini wakati huu
Ninaona tarehe 2 ya mwezi wa 6 tukiwa tunakukosa. You need to pray.
unahitaji kuomba.
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho I hear Susan.
Nasikia Susan
Ninaona jeneza na naona jina limeandikwa Susan.
Yes. Langu. Yes, ndo jina langu.
Susan.
Prophesy.
pia kufa.
Mama, simama juu. Roho Mungu ananiambia hivi, mateso uliyokuwa unayapitia leo yanaisha. Njoo.
Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Kabla tujaanza kuombea roho za kaburi, naona ukitaka kuingia kaburi, njoo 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 mama, njoo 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 njoo.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Wakati namwombea mama, kuna binti na kuona huko hapa. Nasikia jina Glory, Glory. Ulizaliwa kama mwezi wa 6, mwezi wa 6 tarehe 9. Umekuja na dada yako au mdogo wako. Mmoja akavaa nguo ya blue. This one, this one, this one, this one.
Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa.
Glory, this one. Glory yule pale. Your first time.
Ni mara yako ya kwanza.
Ni mara ya kwanza kufika. Umekuja na dada yako?
Ndio, ni kweli.
Wewe ndio Glory.
Ndio, ndio.
Glory. Ulizaliwa mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 6.
Mwezi wa 6 tarehe 9 1995.
Ndio, ndio.
Na kuona ukiwa kijijini. Na kuona ukiwa kijijini, na kuona ukiwa Dodoma.
Ah,
Ushakuwepo Dodoma.
ni kweli.
Ushakuwepo Dodoma. Speak to me.
Tumetoka Dodoma.
Come, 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 come.
Njoo, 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 njoo.
Mwezi wa kwanza mwaka huu ninaona ukiwa nyumbani kwako, Ninaona mwanao akiwa anakufa. Are you understanding me?
Unanielewa?
Nakuelewa baba, naelewa.
Unaishi wapi?
Mabibo, Mabibo.
Unaishi Mabibo. George ni nani?
Ni baba yangu mzazi.
Baba yako anaitwa George.
Ndio.
Kuna mizimu naiona inatoka upande wa George. Unanisikia vizuri mama?
Nakusikia baba, nakusikia.
Kuna binti yako amekufa.
Ndio.
Kuna binti yako amekufa.
Ndio.
Ilikuwa ni mwezi wa kwanza mwaka huu.
Ndio. Ndio.
Tangu amekufa hali haiko vizuri nyumbani. Wakati mwingine unamuona kwenye ndoto. Pressure yako imepanda, iko mpaka juu. Siku mbili zilizopita ulitaka kupooza. Ulitaka kupooza, mwili wote umeisha nguvu. Na kuona ukiwa umelala kitandani, shuka kama rabru, kitanda cha mbao kama maua maua. Roho Bwana ananiambia hivi, anakuponya leo.
Major prophet.
Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho nasikia Susan. Sio tu Susan, nasikia Reza, Reza, Reza. Yeah. Tumbo lako likiwa limejaa, kama una mimba unaenda hospitali itakiwa ufanyie operation, wakawa na check check kama wanataka kama kuna maji yamejaa tumboni, wakaanza ku exort out.
Ndio.
This time maji yanarudi double times.
Wakati huu
No, no, no.
yanarudi mara mbili yake.
You need to pray.
Tunahitaji kuomba.
Unaitwa Glory. Umesafiri kutoka Dodoma.
Ndio.
Babako amekufa.
Ndio.
Baada ya baba kufa maisha yakaribika. This time I see you, kwa sababu ninaingia kwenye nyota yako.
Wakati huu ninakuona wewe.
Baada ya kuingia kwenye nyota yako, ninaona nyota yako ikiwa umeshika kalamu na daftari. Ulitakiwa unafanya kazi Wizara ya Afya, lakini ninapozungumza wakati huu hauna hata kazi.
Ni kweli.
Umemaliza chuo, public health, something like that.
Ndio. Ndio, Muhimbili.
My father, my father.
Pressure haitakuwepo tena mama.
Na baba.
Unapona mchana wa leo.
Amina baba.
Nasikia Anisia, Anisia, Anisia.
Jina langu Ansila, Ansila, Ansila.
Unaitwa Anisia. Mwanao aliuawa. Ndio maana umekuwa ukimuota sana.
Ndio baba.
Unataka mpaka kupoza upande huu.
Ndio, ndio. Pressure kwa 240.
Pressure inapanda juu. Simama tu mama, simama tu, simama tu. Ilikuwa pressure 240. This time wanataka upoze upande mmoja. Nasema hautapoza, unapona leo na hautamwona tena mwanao.
Amina baba.
Unapokea nguvu kwa sababu mchana leo. Receive.
Power.
Pokea.
Can I talk to you?
Naweza kuzungumza na wewe.
She's not, Baba, come, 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 come.
Baba njoo.
Umevaa mawani lakini hamna kitu. Job. Roho Mungu ananiambia hivi, kuna pepo naliona lina kichwa cha nyoka, lina mikono saba.
Ndio, ndio. Ndio baba.
Na wasafiri kwenye ulimwengu wa roho, naona hili pepo limeshikilia kazi yako.
Ndio baba. Ndio baba.
Kila wakati umekuwa ukianza kitu lazima kife.
Ndio, ndio.
Unaanza kitu lazima kife.
Ndio baba.
Umetafuta kazi lakini haupati kazi.
Ndio baba.
Kwa sababu nasafiri mpaka Kagera. Ushakuwepo Kagera.
Ndo nyumbani.
Ushakuwepo Kagera.
Ndo nyumbani.
Ushakuwepo Kagera. Naona watoto wote wakiwa wamefungwa Kagera.
Ndio, ndio.
Unanisikia vizuri?
Ndio.
Nani ni driver? Nani ni driver?
Ni mimi hapa.
Wewe mwenyewe ni driver lakini hauna kazi.
Yeah.
Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu hauna kazi.
Sina kazi. Sina kazi baba.
Unatafuta kazi haupati kazi.
Sipati kazi.
Unaamini Mungu anaweza kukupa kazi?
Naamini, naamini baba.
Receive your job.
Prophesy.
Huu mwili sio wa kwako.
Ndiye mchungaji.
If I'm not a prophet, I'm gonna lie.
Kama mimi si nabii nitakudanganya.
Kama ningekuwa sio nabii ningesema wewe ni mwembamba. Wewe sio mwembamba. Kuna pepo lina kichwa cha mjusi naona lina.
Naishi.
Ninaenda miaka miwili nyuma na kuona ukiwa rebo.
Ndiye mchungaji.
Ulipokuwa leba ulikuwa unajitahidi kupush.
Ndiye mchungaji.
Unataka kupush.
Ndiye mchungaji.
Unataka kupush.
Ndiye
Nesi akaja akawa kama anataka kukukalia akawa anakandamiza hapa. Unasikia pa, mtoto anatoka.
mchungaji. Ndiye mchungaji.
Baada ya mtoto kutoka ninaona damu zikiwa zinatoka.
Ndiye mchungaji.
Mwaka wa kwanza damu inatoka.
Ndiye mchungaji.
Mwaka wa pili damu inatoka.
Ndiye mchungaji.
Kila siku damu inatoka.
Ndiye mchungaji.
Mpaka dakika hii damu bado inatoka.
Ndiye mchungaji.
Umejaribu maombi hakuna.
Ndiye mchungaji.
Hospitali hakuna solution.
Ndiye mchungaji.
Haujui damu kuna pepo linakunywa damu yako right now.
Ndiye mchungaji. Naomba nisaidie baba.
Can I prophesy?
Prophesy.
Kaka, yule kijana yuko wapi? Unaondoka. Ameniambia hivi, unaondoka unaenda wapi? Naona hili pepo likiwa linaachilia laana ya HIV nyumbani kwako. Nasikia Ignas ni nani?
Ni mimi hapa.
Agnes ni nani?
Ni mimi hapa.
Nasikia Abela ni nani?
Dadangu.
Abela ni nani? Nasikia Evelina, Evelina.
Dadangu.
Evia.
Elvia mdogo wangu.
Nasikia Franka.
France.
Frank.
Mdogo wangu wa mwisho.
Ni mdogo wako wa mwisho. Roho Mungu anasema hii laana inawaachia nyinyi nyote.
Naomba unisaidie baba.
Kuna laana ilitoka kwa Thomas.
Naomba unisaidie. Ni baba.
Thomas ni nani?
Babangu.
Baba yako anaitwa Thomas.
Ndio.
Naona kuna laana ilitoka kwa Thomas, ikaingia kwa Bella, ikaingia kwa Ignas, ikaingia kwa Evervia, ikaingia kwa Frank.
Ndio. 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 Ndio.
Mpo wangapi?
Watu wanne. Naomba unisaidie baba.
Roho Mungu anasema hiyo laana inavunjika leo. Na mama yako anapona wakati kule kijijini.
Amina, amina, amina. Amen.
Unaamini Yesu anaweza kumponya mama yako? Kwa sababu namuona mama yako, simuoni baba yako.
Naamini. Ndio, ndio.
Simuoni Thomas wakati huu.
Ndio, ndio.
Roho Bwana ananiambia anaingilia kati kwenye familia yako.
Ndio, ndio.
Na mwezi tarehe kama leo, baada ya miezi miwili nakuona ukiwa kazini.
Amina, amina.
Receive your job.
Pokea kazi yako
Power. Prophesy.
Nisipokuombea unatoa damu mpaka unakufa.
Ndiyo mchungaji.
Miaka mingapi? Tatizo lilianza lini?
Lilianza nilikuwa mjamzito, nilivyojifungua ndo nikawa naendelea hivyo.
Aha. Mtoto wa kike.
Ndiyo. Ndiyo.
Baada hapo
Baada hapo nimeendelea kuwa naumwa na ndiyo.
unatoa damu kila siku. Kila siku.
Kila siku.
Kila siku.
Ndiyo.
Kila siku.
Ndiyo mchungaji.
Ulikuwa mnene mpaka umekuwa mwembamba.
Nilikuwa ndio sio ndiyo mchungaji.
Unazidi kuwa mwembamba.
Ndiyo.
Unazidi kuwa mwembamba.
Ndiyo mchungaji.
Nani amezaliwa mwezi wa 4?
Mimi nimezaliwa mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza.
Ndiyo.
Kaka yake. Kaka yake amezaliwa mwezi wa 4.
Ndo anayemuuguza alikuwa anamuuguza.
Ndio aliyemuuguza kila siku. Kila siku. Nasikia kama Meliba, Melibi, Moriba, Meriba.
Meli
Nasikia Sabrina.
Sabina.
Roho Mungu ananiambia Sabrina anapona sasa hivi.
Ndiyo.
Damu ikauke kwa jina.
Power.
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu,
Ninaamuru damu ikauke kwa Sabrina kuanzia sasa hivi. Uwe mzima kuanzia sasa hivi. Uwe mzima kuanzia sasa hivi. In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Binti vipi?
Papa Sabina hapa anamshangaa Mungu kwa sababu kumbe shida ilikuwa ni alikuwa bleed inatoka sehemu ya haja kubwa. Yaani kuanzia ametoka kujifungua ni bleed inatoka sehemu ya haja kubwa.
Kuna kitu kilimkalia hapa pa wakati wasukuma mtoto.
Kwa hiyo anashangaa kwa sababu alikuwa hawezi kukaa dakika 10 bila tumbo kumuuma ili aende chooni. Lakini kuanzia ameingia kanisani, kuanzia leo alivyoingia kanisani mpaka unamwombea mpaka saizi hajaumwa tumbo na bleed haijatoka tena.
Shangilie Yesu, shangilie Yesu. Binti,
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniponya.
hayo matatizo yameisha, usiogope.
Amina.
Wow, wow. Sema Sabrina. Sabrina.
Sabrina.
Sabrina.
Amina.
Jesus name.